Chini ya video hii. Asante.
Mtazamaji wa Hamadi Sports, karibu tena katika chaneli yetu ili wa kwanza kupata habari, taarifa, burudani kemkem kibao. Usiache kusubscribe kwa wa kwanza kusubscribe channel hii ili upate taarifa na matukio mbalimbali yanayojiri ndani na nje ya Tanzania. Hamadi Sports tunakuambia you are welcome always. Tupo kwa ajili ya kukupa taarifa na habari zile ambazo zinatikisa katika mitandao ya kijamii. Taarifa kubwa zaidi ambayo tumekuja nayo ni kuhusiana na mchezaji anaitwa Jean Marc Makusu Mundele. Taarifa zake kuhusu mchezaji huyu kusajiliwa ndani ya timu ya Simba. Anaitwa Alex Ngeleza ambaye ameelezea swala la mchezaji huyu kujiunga na timu ya Simba. Anasema hivi, Simba wako kwenye mazungumzo ya kumchukua mshambuliaji Jean Makusu Mundele kutoka klabu ya Hajafa Football Club ya Saudi Arabia. Akiwa Haja amefunga mabao matatu kwenye michezo 14 kwa msimu wa mwaka 2023-2024. Lakini katika taarifa yake imekutana na ukosoaji mkubwa, huyu akiwa ni El Mfugo. Anasema hivi, sio kweli Simba haiwezi kumsajili mzee kama huyo. Lakini pia Lil Yozakijir anasema hivi, acha uongo wako, Makusu alikuwa akichezea Libya akaondoka kutokana na timu yake aliyokuwa akichezea haijamlipa, kaondoka akiwa amefunga mabao 6 na asisti 5, kacheza nusu msimu. Lakini pia watu wengine ambao wamezungumzia swala hilo, anaitwa Josta 783 anasema hivi, yani mshambuliaji ana magoli 3 mechi 14, bora ubakie na Fred Michael kuliko hili garasa. Lakini pia wengine anamuita Official Zureka anasema hivi, mlete huyo, kwamba wamlete tu huyo shoga. Hey, comment ni mbaya sana. Anaitwa Shaib 7603 anasema hivi, na Helen kavaa mtamu huyo, wamalize wamlete. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Taarifa kubwa ndio hiyo kwamba Jean Marc Makusu Mundele kusajiliwa na timu ya Simba. Usajili huo kwa upande wako unaupa big yes au big no? Unaweza kushare kwenye upande wa comment hapo kwenye comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Niseme sina la ziada. Bye bye.